Hapa kwenye sekta ya elimu, unafahamu na unyenyekevu uliokuwa nao karibu sana na Mungu, unajua mawasiliano ya kwanza kati ya mtume pamoja na Mwenyezi Mungu alikuwa ni mambo ya elimu. Mtume alibana, aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, na aya zinaendelea huko. Mheshimiwa Rais, kwenye eneo hili umefanya miujiza mikubwa. Kwa wakati mmoja kwenye historia ya jimbo la Kibiti umetupa fedha shilingi bilioni 1 milioni 420 tukajenga madarasa 71. Nani kama Mama Samia? Lakini Mheshimiwa Rais umekwenda mbali zaidi, umetupa fedha katika sekta ya elimu, tumejenga shule ya kimkakati pale Mjawa, na hapo vile vile umetupa fedha tunaenda kujenga shule katika eneo la Lumnyonzi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais, mimi sina kero kubwa kwa wananchi hawa kwa sababu mengi yanafanywa, na sisi tusiposhukuru kwa unayoyafanya Mheshimiwa Rais, mimi nafikiri Mungu anaweza akaja akatuhukumu. Mimi na jambo dogo tu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wilaya yetu ya Kibiti ni changa sana. Wilaya hii mapato yetu ya ndani takriban ni shilingi bilioni 1.9. Mheshimiwa Rais, katika bajeti tulikuwa tumepanga mwaka huu, tumepanga tupate shilingi bilioni 2.5. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, tunaomba kwa heshima na taadhima, ili tuweze kuwa na mapato ya ndani, ili 60% ya kuweza kwenda katika shughuli za maendeleo. Wananchi hao wanajitolea katika kujenga maeneo mbalimbali, ikiwemo mabomba katika maeneo ya afya, mabomba katika shule, mabomba katika nyumba za walimu. Tunahitaji kuongeza kipato chetu, na njia pekee ya kuweza kuongeza kipato chetu, tulikaa tukabuni mradi, tukasema tukipata mradi wa kuwa na ghala shilingi bilioni 4.5, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumelitatua tatizo hilo. Na kwa nini tutakuwa tumelitatua? Tuna uhakika mazao yetu yatakuwa yanakwenda, na yatakapokuja fedha zitakazokuwa zinapatikana, fedha za ndani zitaongezeka, na mkurugenzi pamoja na mimi kama na madiwani wenzangu tutakwenda kuzitumia fedha hizo katika kuweza kuhakikisha tunawaunga mkono wananchi. Hili mama, mimi nakuomba sana. Lakini eneo lingine ambalo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Rais, tuna wawekezaji katika ukanda huu. Mradi Mheshimiwa Rais ambao kwa historia unaenda kukamilisha mwezi wa pili mwakani, mradi ule wa Bwawa Mwalimu Nyerere. Naomba tu niseme Mheshimiwa Rais, sisi ni wanufaika namba moja katika eneo hili. Katika eneo la chini kule tuna eneo kubwa sana la kulima. Tuna ekari takriban 15,550. Ekari hizi Mheshimiwa Rais, mimi naomba tu niseme wawekezaji wale wamekuwa wakija kwangu mara kwa mara, na mimi naomba tu niseme Mheshimiwa Rais, vijana wako wanakusaidia sana. Waziri wa kilimo anafanya kazi nzuri. Nimekwenda kwake takriban mara 5, nimezungumza na yeye, nimemwambia ndugu yangu, hebu naomba tupate msaada ili tuweze kuhakikisha tunakwenda kuweka banio. Mheshimiwa Rais, tukiweka banio pale tunakwenda kuvuna mara mbili kwa mwaka, na tukivuna mara mbili kwa mwaka tunakwenda kuwa na tani takriban milioni 18. Ile azma yako Mheshimiwa Rais ya kuweza kulisha nchi zilizokuwa jirani inakwenda kukamilika kwa kuanzia Kibiti. Nani kama Mama Samia? Jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, Bungu Nyamisati, ile barabara Mheshimiwa Rais, pale bungeni kuna mambo mengi yanaendelea. Nilizungumza siku moja mpaka nikamwambia Mheshimiwa Waziri, mimi siwezi kupiga sarakasi, nachoweza kufanya nicheze ngoma ya kwetu ya Kinyantindili. Tunaomba tupate barabara ya lami Bungu Nyamisati. Mheshimiwa Rais, barabara hii tukiipata, tafsiri yake ni nini? Tunakwenda kuhuisha mapato ya ndani katika halmashauri yetu, na sisi barabara ile inakwenda kutumika na halmashauri mbili, watu wa Mafia wanaitumia na sisi watu wa Kibiti. Kwa tafsiri hiyo hiyo, maana yake ni nini? Tunaweza tukafungua fursa za uchumi kwa wale watu ambao wanakwenda Komoro kwenda kupeleka bidhaa. Mheshimiwa Rais, uchumi wa Kibiti unakwenda kunyanyuka. Mama yangu, kwenye Korani wanasema kuna kisa kimoja cha bwana mmoja anaitwa Lukmani Thauri. Yeye aliwahi kumuhusia mwanawe mambo mengi sana, lakini mimi nalikumbuka jambo moja tu. Aliwahi kumwambia mwanawe, idha kunta fi majalisi nas, basi fahfadhu lisanaka. Unapokuwa katika mkusanyiko wa watu kama hivi, hifadhi sana ulimi wako. Mheshimiwa Rais, kwa furaha niliyokuwa nayo, naomba nihifadhi ulimi na kushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Sana. Ndugu zangu, mbunge oye! Ameyasema yote, si ndio? Hakuna alilobakisha. DC oye! Haya. Mbunge amesema kilimo Rufiji, na nimemwona waziri wa kilimo akimpa amri mtendaji wake nadhani wa eneo hili, anamwambia mambo na yule anatikisa kichwa.
Kwa hiyo hilo limefika tayari linashughulikiwa. Lakini 4.5 bilioni za ghala, ngoja ni mwache waziri wa TAMISEMI alichukue, twende tukakae, tutarudisha majibu. Kama waziri wa TAMISEMI hayupo, waziri yupo eh? Tutalichukua, tutarudisha majibu. Na kwa sababu huu ni mradi, inabidi mjitutumue kidogo, ikiwezekana hata mkope mjenge, kwa sababu mradi utarudisha, si ndio? Msitegemee kila kitu mrija serikalini. Kopeni, jengeni, alafu mrudishe, sawa? Na sisi tunalichukua Bungu Nyamisati, tunalichukua. Ndugu zangu, baada ya kusikiliza changamoto hizo ambazo sio kubwa, makubwa yanafanyika, hizi changamoto sio kubwa, tunazichukua, tunakwenda kuzifanyia kazi. Langu mimi kwenu moja ni waombe serikali, mimi pamoja na wasaidizi tumefanya yote hayo ambayo mbunge amesema hapa, na tunakuja kufanya mengine mingi zaidi. Langu mimi kwenu moja kwa mawili. La kwanza, kuishi kwa amani na utulivu kama mnavyoishi sasa hivi. Muwe macho katika maeneo yenu, tuishi kwa amani na utulivu. Lakini jengine mmesema hapa mnagawa vitalu vya ranchi. Vile vitalu vigawiwe kwa wafugaji mnaowaelewa, kwa wafugaji mnaowafahamu. Manake nilipotoka huku wameniambia, mheshimiwa, sisi tumezoea ng'ombe wetu wa pembe ndogo, lakini sasa kuna magombe yana mapembe makubwa hivi, inaelekea yanatoka kwa nchi jirani. Kwa msije mkakata vitalu mkafaidisha wengine, wa kwenu mkawaacha. Kwa hiyo mjue mnawapa nani vitalu vile vya ufugaji. La tatu, fanyeni kazi kwa bidii. Wanaozalisha mazao ya kilimo, wanaovua, wanaofanya kazi yoyote, fanyeni kazi kwa bidii. Serikali hupata pesa kutokana na mapato ya jasho letu. Tunapata pesa kutokana na kodi zinazolipwa tunapouza mazao. Tunapata pesa kutokana na mauzo ya mazao tunayolima, lakini na tozo nyingine mbalimbali. Na ndio maana tunaweza kukusanya hiyo pesa na kuirudisha tena kwenu kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo: maji, umeme, elimu, afya, barabara na mambo mengine kama hayo. Ni fedha hizo hizo, serikali haichapishi fedha. Tunazikusanya humo humo, tunaangalia ngapi, tunazigawa kwa Tanzania nzima. Tutakapofanya kazi kwa bidii, tutakusanya zaidi na tutaweza kuondoa changamoto nyingi zaidi. Mmenielewa ndugu zangu? Aya, Mungu awabariki, asanteni sana. Naomba sasa mniruhusu tuendelee na ziara. Asanteni sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.